Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tukutane tena mahali hapa ili tuweze kuangalia hili swala ambalo Mungu ameliweka mbele yetu. Hili swala linasema kuuza urithi. Kuuza urithi. Kuuza urithi. Kwanza kabisa nikieleza katika tu misingi yale ambayo Mungu anataka tuyaangalie. Mungu akijenga msingi, kwanza tunafaa tuelewe kuuza urithi. Ni nani anauza urithi hapa? Mungu alimweka Esau na akamweka Yakobo. Yakobo akiwa mzaliwa, Esau akiwa mzaliwa wa kwanza, Yakobo akiwa mzaliwa wa pili. Esau alidharau urithi wake. Esau alidharau urithi wake. Esau alipodharau urithi wake aliuza. Kwa nini aliuza? Mara kwanza ni kwamba Esau aliudharau. Aliudharau. Moment alipoudharau akaona basi uzao hautanisaidia lolote after all. Basi akauza uzao wake kwa sahani ya maragwe. Aliuza uzao wake wa uzaliwa wa kwanza kwa sahani ya maragwe. Hakujua kwamba huu uzao kwa mzaliwa wa kwanza, hakujua hiyo baraka ya mzaliwa wa kwanza itamuingiza kwa kizazi cha Yesu Kristo. Hakujua kwamba hii kuzaliwa mtu wa kwanza, uzaliwa wa kwanza ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, alafu aitwe Mungu wa Esau. Lakini kwa sababu Esau alidharau hiyo uzaliwa wa kwanza, hiyo urithi wa uzaliwa wa kwanza, akauza kwa sahani, akaondolewa kama mzaliwa wa kwanza, na akawa sasa hawezi kurithi huo uzao, hawezi kurithi hiyo right ya kuwa katika kizazi cha Yesu Kristo. Ndio maana akawa na Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, kukawa na Mungu wa Yakobo. Kwa nini Yakobo? Huyu Esau alidharau. Alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, itanifaa nini hii haki? Akaiuza kwa sahani ya maragwe, akauza kwa sahani ya chakula kimoja, lunch, akauza uzao wake. Hii inatuhusu sana kwa sababu watu wengi sana wanauza haki yao ya kuingia mbinguni ambao Mungu amewapatia kupitia mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Mungu anasema ameupenda ulimwengu, amekupenda. Mimi si mzaliwa wa kwanza, wewe si mzaliwa wa kwanza. Lakini Yesu ni mzaliwa wa kwanza ambaye Yesu ndio right ya kila mwanadamu. Kila mtu anakuwa mzaliwa wa kwanza ndani ya Kristo Yesu. So Mungu ametupatia Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza. Tupokee hilo haki ya uzaliwa wa kwanza, tuingie katika kizazi cha Yesu Kristo. Lakini watu leo wanakataa Yesu Kristo, hawajui kwamba wanadharau haki yao ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Mungu ameupenda ulimwengu, Mungu amekupenda, Mungu amenipenda, akamtoa Kristo. Kristo ni right yako ya uzaliwa wa kwanza. Maandiko yanazidi tu kueleza Yesu alitununua kwa damu yake. Ina maana Yesu aliuza nafsi yake msalabani ili nafsi yako inunuliwe kwa Mungu. Na watu hiyo right wanaisahau, hawaitaki, wanaidharau. Watu wanaishi maisha ya mwili. Kuokolewa ni mpangilio wa Mungu kweli, si chaguo la mwanadamu. Licha kuwa Mungu anamwambia mwanadamu pia achague. Mungu anaweza chagua kukuokoa na utembee katika haki na ukataka uchafu kama Esau. Esau alikuwa amechaguliwa, lakini Mungu alimuona Esau hata akiwa tumboni. Akaona huyu Esau ni mtu ambaye atadharau uzaliwa wa kwanza. Mungu akamchukia Esau tangu tumboni. Mungu anajua asili yako, anajua asili yangu. Dharau ndani ya moyo sana na kile ambacho Mungu amekupatia. Yesu Kristo ndio haki yetu ya kuwa wazaliwa wa kwanza. So, nampokeaje Yesu Kristo? Naishiaje ndani ya Yesu Kristo? Nimeokoka ndio. Unaweza kuwa umeokoka lakini hauenendi, wadharau right ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo. Hauenendi katika amri zake. Yesu anasema ukinipenda utashika amri zangu. Lakini nazishika amri za Yesu Kristo. Ni zile zile amri za Mungu. Yesu na Kristo ni kitu kimoja. Roho Mtakatifu na Yesu ni kitu kimoja. Roho Mtakatifu na Mungu ni kitu kimoja. Je, niko ndani ya Kristo na dharau haki ya mzaliwa wa kwanza, na dharau amri za Yesu Kristo, kwa sababu hauwezi kuwa kwa Yesu na udharau amri za Yesu. Inamaanisha unadharau kitu. Inamaanisha mimi pia nadharau kitu. So jitafute, nijitafute. Na wewe ambaye unasikiza pia, Mungu anataka ujitafute. Uko ndani ya Yesu Kristo? Je, washika amri zake ama wazidharau? Basi unakuwa kama mzaliwa wa kwanza Esau aliyedharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na mwisho wa siku alilia na machozi na hakupata nafasi ya kutubu. Maandiko yanasema tutaangalia, alitaka nafasi ya kutubu, Mungu hakumpatia.
So natumai ni msingi Mungu ameweka ili mimi na wewe tuweze kujiona zaidi na zaidi. Tunaweza angalia kitabu cha Luka 18, Luka 18 mstari wa 18. Kichwa cha ujumbe huu kwa uwezo wa Mungu ni kuuza urithi. Ni kuuza urithi. Naweza kusoma tafadhali msomaji?
Luka 18 mstari wa 18.
Yeah.
Luka 18 mstari ni wa 18. Mtawala mmoja alimuuliza Yesu, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?"
Mpaka hapo. Rejelea tena tafadhali.
Luka 18 mstari wa 18.
Luka 18 mstari ni wa 18.
Mtawala mmoja alimuuliza Yesu,
Mtawala mmoja alimuuliza Yesu Kristo, Mwalimu mwema,
"Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?"
nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Imeisha. So tukiongea kuhusiana na kuuza urithi, usifikirie kuhusiana na chochote ambacho babako amekupatia kwa mwili. Anauliza nifanye nini ili niweze kurithi
Uzima wa milele.
uzima wa milele. Yani situmie neno langu, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? So urithi tunauangalia ni uzima wa milele. Urithi tunauangalia ni uzima wa milele. Ina maana tukimwangalia Esau anavyodharau urithi wake, anadharau uzima wa milele. Ukijiona mimi na wewe tunavyodharau urithi wetu, tunadharau uzima wa milele, ambao uzima huu tuupata ndani ya Kristo Yesu. So nikimdharau Kristo Yesu, nimedharau uzima wa milele, kwa sababu ndani ya Kristo Yesu ndio kuna uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So ndani ya Kristo kuna uzima wa milele. Hata waraka wa kwanza wa Yohana 5 natumai 11 inaeleza hayo. Ndani ya Kristo Yesu kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ndio Mungu anataka tuyaone. So usifikirie kuhusiana na mbuzi, usifikirie kuhusiana na ng'ombe, usifikirie kuhusiana na mke wa ndugu yako kama venye ziko tamaduni zingine zinaeleza hivyo. Fikiria kuhusiana na uzima wa milele. So tukiongea kuhusiana na urithi, tuongea kuhusiana na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe mpaka hapo.
Amen.
So weza rejelea mara ya mwisho kitabu cha Luka 18 mstari wa 18.
Mtawala mmoja alimuuliza Yesu, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?"
Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? So uzima wa milele tunarithi. So acha tuangalie sasa kitabu cha Mwanzo 25, Mwanzo 25 mstari ni wa 25. Mwanzo 25 mstari ni wa 25.
Mwanzo 25 mstari wa 25.
Naam.
Wa kwanza kuzaliwa alikuwa mwekundu,
Wa kwanza kuzaliwa alikuwa mwekundu,
mwili wake wote ulikuwa kama mtu
mwili wake wote ulikuwa kama mtu
aliyevaa vazi lenye nywele.
aliyevaa vazi lenye nywele.
Wakamwita jina lake Esau.
Wakamwita jina lake Esau. So hapo tunaona Esau ni wa kwanza kuzaliwa. Wa kwanza kuzaliwa ni Esau. So Esau anafaa aingie katika kizazi cha Yesu Kristo. Esau anafaa, Mungu anafaa aitwe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Esau, kwa sababu Abrahamu alipewa ahadi akamzaa Isaka. Isaka ni mzaliwa wa kwanza. Mungu akaitwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka. Isaka ni mzaliwa wa kwanza. Alafu akaitwa, yafaa aitwe Mungu wa
Abrahamu.
Isaka, mzaliwa wa kwanza. Alafu mzaliwa mwingine wa mzaliwa wa kwanza wa Isaka ni nani? Esau. Sio yafaa aitwe Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Esau. Lakini kuna kitu Esau atauza. Akiuza urithi wake ni sawa ameuza uzima wa milele. Umeelewa mpaka hapo? So maandiko yanatueleza Esau ni mzaliwa wa kwanza.
Acha tuangalie sasa 29 mstari wa 30. Mwanzo 29 mstari wa 30. Alidharau uzima wa milele. Ni sawa na kumdharau Yesu Kristo na amri zake.
Mwanzo 29 mstari wa 30.
Yes. 32, Mwanzo 29:32.
Mwanzo 29:32. Lea akapata mimba akazaa mwana,
Lea akapata mimba akazaa mwana,
akamwita Reubeni,
akamwita Reubeni, kwa maana alisema,
kwa maana alisema, ni kwa sababu Bwana ameona huzuni yangu,
kwa sababu Bwana ameona huzuni yangu,
hakika mume wangu sasa atanipenda.
hakika mume wangu sasa atanipenda. Wasoma wapi? Waweza angalia 32. Hiyo ni 32. Mwanzo, endelea tafadhali.
Akapata tena mimba.
20, samani 25, 25 ya samahani, ni hiyo hiyo Mwanzo 25, hapo hapo mali tulikuwa, hapo hapo mali tulikuwa Mwanzo 25, tushuke chini sasa 29.
Mwanzo 25:29.
Mwanzo 25, weza soma 25 kwanza ili tuondoe hiyo hali. 25, 25.
Wa kwanza kuzaliwa alikuwa mwekundu,
Wa kwanza kuzaliwa alikuwa mwekundu,
mwili wake wote ulikuwa kama mtu
mwili wake wote ulikuwa kama mtu
aliyevaa vazi lenye nywele.
aliyevaa vazi lenye nywele.
Wakamwita jina lake Esau.
Wakamwita jina lake Esau. So Esau ndo mzaliwa wa kwanza. Esau sasa anafaa ingie kwa kizazi cha Yesu Kristo. Sawa sawa. Acha tuangalie sasa 25, hapo hapo tupo, tuangalie 28 verse 29.
Mwanzo 25:29. Siku moja Yakobo alipika mchuzi wa dengu.
Siku moja Yakobo alipika mchuzi wa ndegu.
Siku moja Yakobo alipika mchuzi wa dengu.
Siku moja Yakobo alipika mchuzi wa ndegu.
Dengu.
Ndengu. Sawa. Dengu. Sawa, dengu. Endelea tafadhali.
Siku moja Yakobo alipika mchuzi wa dengu.
Siku moja Yakobo alipika mchuzi wa dengu.
Esau akarudi kutoka porini akiwa na njaa kali.
Esau ambaye ni mzaliwa wa kwanza akarudi kutoka porini akiwa na njaa kali sana.
Esau akamwambia Yakobo,
Esau akamwambia Yakobo, haraka nipe huo mchuzi mwekundu, nina njaa kali sana.
haraka, nipe huo mchuzi mwekundu, nina njaa kali sana. Hii ndiyo sababu pia aliitwa Edomu.
Hii ndio sababu aliitwa Edomu. Endelea.
Yakobo akamjibu, niuzie kwanza haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo akamjibu. Yakobo anamwambia, niuzie, nitakupa sahani ya dengu, alafu wewe uniuzie haki ya uzaliwa wa kwanza. Hii ina maana niuzie haki ya Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, hii Mungu wa Esau, niuzie hiyo. Hii uzima wa milele niuzie, amuzie kwa sahani ya dengu. Yaani lunch ale ingie kwa tumbo, Mungu wa Esau ni tumbo, ingie kwa tumbo, aipeleke msalani, alafu ishe hivyo, aiuze hivyo urithi wake. Kwa nini ni jambo zito, lakini kwa sababu kama amedharau ataiuza. Kama amedharau itanifaa nini hii? Itanifaa nini? Na angekufa kwa njaa siku moja ufi. Angetembea nyumba ya, angetembea tembea, angekosa chakula. Samsoni alikuwa na kiu kweli. Mungu alifungua chini, maji yakatoka, Samsoni akanywa. Alikuwa anajua wazi atakufa, na angemlilia Mungu kweli, Mungu angemsaidia. Lakini shida ni alidharau, alidharau. Shida haikuwa njaa. Shida haikuwa njaa. Kuna watu wanakaa njaa. Askari mmoja wa Kenya alikaa njaa, alikuwa Boni Forest. Aliisha kinywa mkojo wake siku 6 na akasurvive siku 6. Siku 6 ya kweli kabisa, akinywa mkojo wake, na amepigwa risasi mbili, amepigwa risasi mbili. Alipewa zawadi Alipewa zawadi na rais. So si kitu ya siri, ni kitu ambacho ulimwengu mzima unajua. Hiyo ndio Mungu alikuwa ananionyesha juzi ama jana kwa mtandao. So ukimwangalia Esau, njaa tu ya masaa, hawezi kufunga kwani? Anaweza kufunga, kuna watu wanafunga siku 3. Hii njaa yake si ya siku 3. Lakini shida si njaa, shida ni alidharau. Hiyo ndio ilikuwa shida. Alidharau. Akadharau uzima wa milele, akauza. Endelea tafadhali.
Esau akasema,
Esau akasema,
tazama mimi niko karibu ya kufa.
Tazama mimi niko karibu kufa.
Itanifaa nini haki ya mzaliwa wa kwanza?
Waona hiyo neno, itanifaa nini? Itanifaa nini? Hii neno hii. Itanifaa nini? Wengi wanasema hivyo leo. Oh, sijui maombi, maombi, sijui nini, Yesu, Yesu. Yesu atanifaa nini? Mtu anasema hivyo. Akiingia jehanamu sasa ndo atajua Yesu ananifaa. Lakini uko na gari, uko na pesa, unasema Yesu ananifaa nini? Watu wanauza uzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo. Esau anaiuza. Mungu anasema katika Wafilipi 3 mstari wa 19. Mungu akubariki. Mungu anasema hivi, Mungu wao ni tumbo lao. Esau Mungu wake ni tumbo. So anasema uzaliwa wa kwanza utanifaa nini? Kuna watu Mungu wao ni tumbo. Kuna watu wanamkataa Kristo, wanakataa haki yao ya uzaliwa wa kwanza ya uzima wa milele kwa sababu ya tumbo yao. Tumbo, tumbo. Kuna wachungaji ambao Mungu wao ni tumbo. Haezi hubiri mpaka kuwe na kitu ambacho atapata, atapokea. Naja huko nitapokea nini? Nafanya uinjilisti, nipokee nini? Tumbo. Naenda pale kweli wako na pesa, sawa, nifanye nini kwa ajili ya tumbo? Hata kama mambo yanaenda vibaya, wanyamaza kwa sababu wataka tumbo. Mungu wako ni tumbo, Esau. Hii ndio ilikuwa tabia ya Esau. Hana hofu kabisa ya Mungu. Tumbo. Kwa Filipi Mungu anasema hivyo 3 mstari wa 19, Mungu wao ni tumbo lao. Waweza kuwa tayari usihubiri kabisa. Mfano ulikuwa unalipwa na kanisa fulani, uende uhubiri, wapewa mfano, alafu kwa hakuna pesa, waseme sasa hii kweli ile iko ni kidogo, yani ya kutosha tu kula na kuishi. Ile kidogo ilikuwa tunakupatia hakuna, tuko radhi asubiri. Wahubiri kwa sababu walipwa, ama wahubiri kwa sababu kuna damu imemwagika pale msalabani, na ni sharti yako uhubiri, na ole wako usihubiri, usipohubiri kazi ya Yesu Kristo. So Mungu anataka tutafute mioyo yetu. Mungu anataka utafute moyo wako, utafute vizuri. Nitafute moyo wangu vizuri, nafanyia Esau. Esau alidharau. Alidharau uzima wa milele. Anasema itanifaa nini? Waweza kuwa kwa ushirika mdogo, ukaona hata ushirika utanifaa nini? Waweza kuwa kwa ushirika mkubwa na ukaona nataka mkubwa zaidi, ukasema huu mdogo utanifaa nini? Hivyo ndo alisema. Urithi. Mungu aitwe Mungu kwa jina langu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Esau, hii itanifaa nini? Chukua urithi, nenda ukaitwe hivyo, nipatie sahani ya dengu. Na akala dengu, akala. Mwisho wa siku akaipeleka chooni, venye Yesu Kristo alisema, kinachoenda kwa mdomo kinaenda kwa tumbo, alafu kinaenda kwa msalani. Esau alifanya hivyo. Je, wafanya hivyo na Injili? Peter, wafanya hivyo na Injili? Moses na wengine, mwafanya hivyo na Injili? Mwafanya hivyo na Injili? Ama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa amri kuu ambayo Yesu anasema umpende Mungu na moyo wako wote, nguvu zako zote, akili yako yote, na umpende jirani yako sawasawa na nafsi yako. Hizo ndio amri mbili kuu ambazo Yesu Kristo alitupatia, ambazo hazijatenga zile 10, zimekuwa summarized. Hiyo ni kitu ambacho waipenda na moyo wako wote, waitumikia na nguvu zako zote. Ama kuna shift, ama kuna kucompromise. Esau alicompromise. Esau alicompromise, itanifaa nini? Hiyo tu. Someni Biblia, nendeni mkafanye uinjilisti. Itanifaa nini hata jioni imefika? Hiyo kama Esau. Kuna vitu vingi sana wapoteza. Vingi sana. Kila wakati nikiomba, nikipata muda nikiomba, huwa najuta. Ile muda huku nimepoteza. Kila wakati nikisoma Biblia huwa najuta. Haya mambo ni mazuri, Mungu ananionyesha na nakuonyesha pia najua. Najuta, huu muda wote nimeupoteza. Si ningepata mengi zaidi. So kila wakati waja kwa Mungu huwa wajuta ule muda umeupoteza.
Lakini kama ona hii haifanyiki, ili ndio utake zaidi zaidi zaidi. Leo ni siku ambayo itarudi nyuma tena. Ikienda imeenda, huu muda umeupoteza, umeupoteza. Esau alisema itanifaa nini? So inaweza kuwa hauishi kama Esau, lakini pia kuna mahali katika maisha yako na yangu wasema itanifaa nini? Tuendelee tafadhali, mstari wa 20, 33.
Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
niapie kwanza.
Yakobo ni mjanja, anamwambia niapie. Yakobo anajua Mungu anasema ufalme. Yesu alisema katika Mathayo 11:11, alisema ufalme wa Mungu una suffer violence, na wenye violence wanauchukua kwa vurugu. Yakobo ana shida. Yakobo anachukua ufalme wa Mungu kwa vurugu, anauchukua kwa vurugu. Yakobo ana shida. Esau ndio mpumbavu, ako na shida, anadharau. Yakobo anajua nataka Mungu anataka jina lake liitwe na Mungu aitwe na jina lake, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Anataka hii, anaichukua kwa vurugu. Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanauchukua kwa vurugu, vurugu. Esau haoni haja. Yakobo anaona haja, anauchukua kwa vurugu. Anamwambia nipatie, na kabla hujanipatia niapie kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka. Yaishi hapo. Manake alikuwa aitwe wa Esau, Esau akadharau. Yakobo anachukua kwa nguvu. Hekima, yes, Mungu amekupatia hekima. So wengi wanahubiri wanasema huyu Yakobo alikuwa mwongo, Yakobo alikuwa mjanja. Ujanja wake wampeleka wapi? Ujanja wake basi wafanya Mungu aitwe kwa jina lake. Wewe endelea kuwa mpumbavu. Mimi nataka kuwa mpumbavu, niendelee kuwa mpumbavu. Ujanja wa Yakobo wafanya jina la Mungu kwa neema ya Mungu, Mungu aitwe na jina lake, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Yakobo amechukua vipi? Mathayo 11 mstari wa 11. Yohana ndio mkuu kabisa. Na kutoka kwa Yohana ufalme wa Mungu umekuwa ukichukuliwa na kwa vurugu, na wenye nguvu wanauchukua. Yakobo ana nguvu, anatumia hekima. Yakobo anatumia neno. Yakobo anatumia hekima ambayo Mungu amempatia. So Yakobo hana shida, kutumia hekima si shida. Tuendelee tafadhali. 33 imeisha kweli?
Yakobo akamwambia, niapie kwanza.
Yakobo akamwambia niapie kwanza.
Esau akamwapia,
Esau kwa sababu amedharau, Esau akaapa,
akamuuzia Yakobo haki yake ya kuzaliwa.
akamuuzia Yakobo haki yake ya kuzaliwa. So Yakobo ameuza, Esau ameuza nini?
Haki yake.
Haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Wakumbuka tukisoma kitabu cha Luka 18:18, yule tajiri, huyu mtu akamfuata Yesu, mwalimu, akamwambia, mwalimu, napaswa nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? So Esau anauza Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Esau. Esau anauza, alafu kuna kuwa na Mungu wa Yakobo. Hiyo ndio Esau anauza. Esau anauza uzima wa milele. Esau anauza nafasi yake ya kuingia katika kizazi cha Yesu Kristo. Tutaangalia katika Mathayo 1:1. Esau anaiuza ili Yesu akija kuzaliwa kupitia Mariamu, kuwe na Abrahamu, kuwe na Isaka, lazima iendelee, kuwe na Yakobo, iendelee, iendelee, iendelee mpaka kwa Mariamu, iendelee mpaka kwa Yesu Kristo. Mathayo 1 mstari wa 16 inaongea kuhusiana na hayo. Yesu lazima apitie kwa mwanadamu na hiki kizazi lazima kiendelee. So Esau anajitoa, Yakobo anaekwa. So kile ambacho Esau anauza, yeye anaona ni uzao tu, urithi wa uzaliwa wa kwanza, lakini anauza hilo jina la Mungu na pia anauza uzima wa milele. Hiyo ndo anauza. So Esau aliuza, alidharau. Acha tuangalie Mathayo, Yakobo. Je, hapo kuna kosa Yakobo alifanya? Yakobo hakufanya makosa. Angalia Mathayo 11 mstari ni wa 11.
Amin, nawaambia, Miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake
Amini nawaambia, Miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake
hajatokea mtu aliye mkuu
hajatokea mtu aliye mkuu
kuliko Yohana Mbatizaji,
kuliko Yohana Mbatizaji,
lakini aliye mdogo kabisa
lakini aliye mdogo kabisa
katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana.
katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko Yohana. Yesu alikuwa anaongea kuhusiana na ufalme wa mbinguni na hata kuhusiana na Yohana. Tuangalie mstari wa 12 sasa.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni
hadi sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
unapatikana kwa nguvu,
nao wenye nguvu wanauteka.
nao wenye nguvu wanauteka. Wenye nguvu ni hekima ya Mungu, wenye nguvu ni Kristo, wenye nguvu ni neno, nao wenye nguvu wanauteka. Kile ambacho Yakobo anafanya ni Mathayo 11 mstari wa 11 12. Ufalme wa Mungu umechukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Wenye nguvu wanauteka. So Yakobo anateka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esau anadharau. So pia tukiangalia kitabu cha Yohana sasa, tuangalie Yohana 3. Sasa natumai tunaingia kwa Agano Jipya. Tuangalie Yohana 3. Yohana 3. Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Yohana 3. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe wa kipekee,
ili kila amwaminie
ili kila amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. So hivyo ndio Mungu anasema kuna uzima wa milele hapo ambao Esau alifanya nini? Aliuza. Tafadhali waelewa kile ambacho Esau aliuza.
Uzima wa milele.
Esau aliuza uzima wa milele. Esau anamuuzia Yakobo uzima wa milele. Hiyo usisahau. Alimuuzia Yakobo uzima wa milele. Leo kuna mtu anauza uzima wa milele, anamuuza Kristo kwa kupenda mwili, kwa kupenda mwili. So Mungu anasema amemtoa Kristo. Kristo ni alama ya uzima wa milele. Kristo ni urithi, urithi wako. Ili urithi uzima wa milele, Mungu anamtoa Yesu. Anasema huu ndio urithi wako. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ametolewa kwa kila mmoja. Kila mmoja amepewa baraka ya uzaliwa wa kwanza. Yaani umeitwa upewe baraka ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni Yohana 3 mstari wa 16. Yesu ni huyu. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, njoo uchukue hii baraka. Nikikataa Yesu ina maana nimekataa uzima wa milele. Nikikataa amri za Yesu. Yesu anasema ukinipenda utashika amri zangu. Yohana 14 mstari wa 15. Ukinipenda utashika amri zangu. Nikimdharau Kristo, naweza sema simdharau Yesu, nampenda mimi. Najitolea kwa sababu ya Yesu, lakini ukidharau amri za Yesu, umemdharau Yesu, lakini haujui kama Esau. So kudharau amri za Yesu ambazo ni amri za Mungu ni kudharau uzima wa milele. So sasa Mungu natumai anakuonyesha ile picha ambayo Esau anapeana Yesu Kristo, anapeana uzima wake wa milele, alafu anachukua sahani. So ona kile Esau anauza. Ona kile ambacho, ona lile kosa ambalo analifanya kwa upumbavu wake, ama kwa upumbavu wangu, ama upumbavu wako. Ni hivyo hivyo kwa mtu ambaye anasema mimi sina muda na Yesu Kristo. Ni hivyo hivyo kwa hivyo mtu ambaye anasema nimeokoka, lakini anasema mimi na amri siko chini ya amri. Huyu anauza, anamuuza Yesu Kristo. Anauza uzaliwa wake. Na Yesu ndiyo njia, anauza hiyo njia. Yesu ni uzima, anauza huo uzima. Yesu ni kweli, anauza hiyo kweli. Huyu mtu ataingia wapi? Kwa tumbo. Chunga sana, angalia tamaa za mwili. Nini lifanya auze Yesu Kristo?
Tumbo njaa.
Tumbo. Acha tuangalie Filipi 3, na hiyo ndio inafanya wengine pia. Wa Filipi 3 mstari wa 19. Njaa.
Kuna wahubiri wanafanyia tumbo, kuna watu mapastors wanalipwa ni tumbo, wanaona makosa hawataki kusema, wanasema mimi mradi maisha yangu yako sawa, wacha makosa yaendelee. Tumbo, tumbo. Hawako radhi kusimama katika kweli na Kristo Yesu, lakini tumbo. Njoo kwa kanisa langu, kuna pesa utakuwa unalipwa, gari nini, na unajua kabisa hili kanisa halimhubiri Kristo, halina toba, halina haki, halina utakatifu. Ni kanisa ambao utafanikiwa kwa mwili, lakini katika roho wajua kabisa hizi nafsi ziko ndani, waziua na unauza. Hivi ndio Esau alifanya, hivyo ndio watu wanafanya. Unaweza kusoma tafadhali.
Mwisho wa watu wao
Mwisho wa watu hao ni maangamizi.
ni maangamizi. Mungu wao ni tumbo,
Mungu wao ni tumbo,
na utukufu wao ni aibu,
na utukufu wao ni aibu,
na mawazo yao yamo katika mambo ya dunia.
na mawazo yao yamo katika mambo ya dunia. Rejelea tena tafadhali.
Mwisho wa watu wao ni maangamizi.
Mwisho wa watu wao ni maangamizi.
Mungu wao ni tumbo, Tumbo.
Mungu wao ni Mungu wao ni tumbo.
Na utukufu wao ni aibu.
Mpaka hapo ni sawa. Mungu wao ni tumbo. Esau Mungu wake alikuwa nani? Alikuwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Huyu hakuwa Mungu wake. Uzima wa milele anasema utanifaa nini? Mungu wa Esau alikuwa tumbo. Ndio maana alichukua plate, alichukua lunch, aliuza urithi wake kwa lunch. Lunch. Wapendwa, kuna kitu ambacho pia Mungu anataka uelewe. Huenda dhambi yako ama uovu wako ama wangu waweza kuwa si mbaya kama wa Esau, lakini huwa wauza uzao wako kwa tamaa za mwili wako. Mtu ambaye anaishi maisha ya usherati anauza. Mungu anasema washerati hawataurithi ufalme wa mbingu.
Milele.
So kuna mtu anauza urithi wake. Urithi ni uzima wa milele. Nifanye nini niweze kurithi ufalme wa Mungu? Nifanye nini niweze kurithi uzima? Kuna watu wanauza kwa sababu ya usherati. Mtu anasema naja kwa Yesu ndio, lakini siwezi kumwacha yule mwanamke, siwezi kumwacha yule mume, ananilipia rent, ananisaidia, sina kazi, so siwezi kumwacha, lakini naenda na Yesu. Umeuza urithi wako. Yesu anakuambia tubu usherati. Umeuza urithi wako kwa usherati. Esau aliuza kwa sahani, kwa sababu tumbo alikuwa Mungu wake. Na wewe inaweza kuwa viungo vya mwili, inaweza kuwa sehemu zako za uzazi, inaweza kuwa waziuza kwa sababu upenda usherati zaidi ya Yesu Kristo. Wasema mimi hii kazi ya ukahaba naendelea nao. Kahaba ni nani? Kahaba ni mtu analala na mwanaume ama wanaume ili apate chochote, haijalishi si pesa tu. Nalala naye nipate kula, nalala naye nilipie rent. Wewe ni kahaba. Wewe ni kahaba. Walala naye aendelee kukusaidia, wewe ni kahaba. Wauza sehemu ambazo Mungu ameziweka zitumike katika ndoa, wewe unaziuza. Mwanaume pia uko na sugar mami, wewe ni kahaba. Umeuza Yesu Kristo kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya sehemu zako za uzazi umeuza. So inaweza kuwa siuzi kwa tumbo, lakini nauza kwa sehemu za uzazi. Hivyo ndio watu wanasema. Watu wanataka waseme wao ni watakatifu kwa vinywa, kwa mdomo ni mtakatifu, lakini kwa ngono yuko, kwa uzinzi yuko. Wewe umemuuza Yesu Kristo kwa sababu ya tamaa ya mwili. Wagalatia 5 mstari wa 19. Kuna watu wanamuuza Yesu kwa hizi tamaa. Wagalatia 5:19. Watu wanamuuza Yesu kwa uzinzi, watu wanamuuza Yesu kwa usherati, watu wanamuuza Yesu kwa chuki, wamuuza Yesu kwa sababu ya tamaa za mwili. Una tofauti na Esau. Unaweza kusoma tafadhali.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Wagalatia 5 mstari wa 19. Jichunguze. Mungu anataka utubu, ubaki tu ni Yesu Kristo na amri zake. Usitumikie chengine chochote ambacho Yesu anasema uachana nacho. Unaweza kusoma watu wanauza urithi wao kwa hayo.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Wagalatia 5 mstari wa 19.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Kuna watu wanauza Yesu Kristo kwa sababu ya ufisadi. Ukiwa kwa ufisadi hauna urithi katika ufalme wa Kristo. So mtu anasema haina shida, itanifaa nini? Wacha nipige ufisadi. Kumbe anauza urithi wake.
Endelea tafadhali.
Kuabudu sanamu, uchawi, uadui,
Kuabudu sanamu, uchawi, uadui,
ugomvi,
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya
Mungu anasema nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
hawataurithi. Kwa makini hapo, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Mungu anasema ukiwa kwa ulevi hautaurithi ufalme. So nikiwa kwa ulevi nimeuza ufalme wangu wa urithi wangu wa uzima wa milele. Mungu akisema hautaurithi, usifikirie utaingia mbinguni, lakini utakosa zawadi. Luka 18:18. Mtu mmoja akamfuata Yesu akamwambia, nifanye nini niweze kurithi uzima wa milele? Mungu akisema kwa Wagalatia hautarithi uzima, anamaanisha hautarithi ufalme, anamaanisha hautarithi uzima wa milele ndani ya ufalme wake.
Amina.
Hivyo ndio Mungu anamaanisha. Mungu anamaanisha ukiwa kwa usherati hautarithi ufalme. Ndani ya ufalme kuna uzima wa milele. So hautaingia kwa ufalme urithi uzima wa milele. Ukimwamini Kristo kuna uzima wa milele. Wangoja kuingia paradiso ambayo italetwa hapa kwa uwezo wa Mungu ili turithi pia uzima wa milele tukiwa ndani. Hawezi rithi uzima wa milele ukiwa nje. So Mungu akisema hautarithi ufalme, anaongea lugha moja. Anasema hautaurithi uzima wa milele. So kuwa kwa ulevi ni umeuza nafsi yako, umeuza nafasi yako ya kuwa ndani ya uzima wa milele ndani ya ufalme wa Mungu kwa dhambi hizo. Na kuna watu wanashikilia hizo dhambi. So leo nikishawishika na mwanamke anishawishi tuingie kwa usherati, Yesu ananiambia nifanye hesabu, nijue kabisa vile Esau alifanya. Ama mwanaume akikushawishi kwa usherati, ujue kabisa Esau aliyeka mezani uzima wa milele ama chakula cha tumbo, dengu cha tumbo. Esau akasema nipatie hii. So wewe pia na mimi pia itakuwa tufanya hivyo hivyo. Maanake Mungu anasema kwa Wagalatia, wale watu ambao wako kwa usherati ama uzinzi, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, Mungu anasema ameweka vitu viwili mezani. Anaambia kuna uzima wa milele hapa na kuna uzinzi hapa. Ukichagua uzinzi umedharau uzima wa milele na hautakuwa na nafasi katika ufalme wa Mungu. So tujichunguze: ufisadi, chuki, faraka, fitina, kiburi. Haimaanishi hatuna kiburi, lakini Mungu akikuonyesha kiburi, wataka uendelee nacho ama wataka ugeuke uachane nacho? Hivyo ndo Mungu ananiambia. Lakini nikisema nachagua kiburi, basi mimi na Esau hatuna tofauti. Ni kitu gani ambao bado inakusumbua? Ni kitu gani ambao bado umechagua? So kila wakati ukitaka kuchagua uovu, shetani akikushawishi uchague uovu, weka mbele yako uzima wa milele. Weka Esau mbele yako, alafu ufikirie sasa, hii wizi na hii uzima wa milele, nikichagua wizi, Wagalatia inaniambia nitaingia katika ziwa la moto. Ufunuo 21:8 inaniambia nitaingia kwa ziwa la moto, nichague nini? Nikichagua wizi nijue nimeuza haki yangu ya uzaliwa wa kwanza, nimeuza amri za Yesu, nimeuza uzima wa milele. Nimechagua wizi niingie jehanamu. Ufunuo 21:8 inasema watu ambao wanaishi maisha machafu ya mwili hayo ya Wagalatia wanawekwa kwa ziwa la moto. So wakati wowote nikiwa kwa uzinzi ama ukishawishiwa, ingia kwa uzinzi, ingia kwa usherati, ingia kwa kiburi, weka ziwa la moto hapo. Ufunuo 21:8, weka ziwa la moto hapo, tutasoma weka ziwa la moto hapo, alafu jiweke uzima wa milele. Fikiria sasa, nauza uzima wa milele kwa sababu ya tamaa hii ambayo inanipeleka kwa ziwa la moto. Hii ndio kuuza urithi.
Unaweza kusoma tafadhali?
Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21:8.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Waongo, rejelea tena hao wenye dhambi tu.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu,
Waoga, wasioamini. We ni mchafu, uko kwa uchafu, masturbation, family planning, condoms, uko kwa huo uchafu. Next. Kwa wauaji, uko na chuki ndani ya moyo, waendelea na chuki, waendelea kutoa mimba, waendelea kufanya masturbation, huo ni uchafu, punyeto, uchafu mbele za Bwana, uuaji.
wauaji,
Waendelea na hiyo, inakufurahisha kiasi ya kwamba kila wakati ukijaribiwa kwa abortion, masturbation, weka ziwa la moto hapa, alafu weka uzima wa milele. Ukiendelea kufanya punyeto, ukiendelea kutoa mimba, ukiendelea kufanya usherati, ukiendelea kuwa na udanganyifu, ujue umeuza urithi wa uzima wa milele, umejichagulia ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema. Wauaji, next.
wazinzi,
Wazinzi, huyu mume sijaoana naye, si mume wangu, lakini naendelea naye. Wewe uko kwa uzinzi, uko kwa usherati. Hatujaoana lakini ni boyfriend yangu. Mungu anasema wachana naye. Sikiza injili ya Yesu Kristo, uokolewe, utubu, ukiri uovu utubu, uache hiyo, mwende kwa wazazi, iwe ndoa takatifu mbele za Bwana. Lakini kama uzinzi, boyfriend anakufurahisha, Mungu anakuambia amekuwekea hapo, basi umejiwekea boyfriend, umejiwekea uzinzi. Na Mungu anakuambia watu wanafanya hivyo, wameuza nafasi yao ya Kristo. Anawaambia wakiri watubu wachane nayo, na wameuza uzima wa milele, wameichagulia ziwa la moto, wameuza. Nimeuza hiyo, wacha uzima wa milele, wacha niendelee kufurahisha huyu girlfriend na huyu boyfriend. Wewe na Esau, weza una Esau, huyu mtu ni mjinga sana. Kumbe Mungu anakuonyesha wewe na mimi ndio wapumbavu sana. Je, twatembea huo uchafu? Esau si mjinga zaidi yako na yangu. Tukiwa tutapatikana kwa huo uchafu na kuendelea katika huo uchafu na tunasema Yesu ni Bwana, kumbe tunauza urithi wetu, tumejichagulia ziwa la moto. So Esau si mjinga sana zaidi ya wewe ambao unafanya hivyo, ama mimi kama nafanya hivyo si mjinga sana, mimi ndio mpumbavu sana kama nafanya hivyo, na kama sifanyi, Mungu aendelee kunisaidia, na naamini kwa uwezo wa Mungu na neema inatosha. Huo uchafu Mungu alinitoa na aliwatoa baadhi yenu ambao mko hapa, ila wengine wanafaa waendelee kutambua, na wewe pia ufae, na mimi niendelee kutambua, ili nisipatikane tena kwa hayo. Kama niko kwa hayo, nikiri niwachane nayo. Wauza nafsi yako ya uzaliwa wa kwanza ya kuingia paradiso kupitia Kristo Yesu, na unataka kuingia jehanamu. Next.
wachawi,
Wachawi hawaingii paradiso, wameuza nafasi yao, wanafaa wakiri, waachane nao, wamwamini Kristo.
waabudu sanamu,
Waabudu sanamu, wale ambao wanainamia sanamu ya Maria, sikizeni sana. Wewe ambao unaisikiza na hawa pia ambao wanasikiza huku, kama unainamia sanamu ya Maria waingia jehanamu. Inamia sanamu yoyote, iwe ya Hare Krishna, iwe ya Bhagwan, inamia sanamu iwe jiwe limechongwa. Kuna watu wanaenda kwa mawe alafu anainamia lile jiwe, iwe ni Maka, iwe ni wapi, popote pale, inamia chochote kimechongwa, uingie mbinguni. Hivyo ndo Mungu anasema, usiwe na Mungu mwingine. Endelea kuinamia hilo jiwe, jehanamu utaingia. Usiwe na Mungu mwingine, umeuza uzao wako wa kuingia paradiso kupitia Kristo Yesu. Endelea kuinamia hilo jiwe, endelea kuinamia sanamu ya Maria, maanake umeonywa kuanzia mwanzo wa mafundisho haya kupitia Roho Mtakatifu. Kama umekuwa ukisikiza, yafaa wewe umeacha, lakini kama unaendelea, endelea. Najua we na Esau, afadhali Esau, we ndio mpumbavu kabisa, kuinamia kitu ambacho hakina macho hakioni, kuinamia kitu ambacho moto ukiwaka wewe ndio utaitoa pale isichomeke, kuinamia kitu ambao mafuriko yakija tumeona kwa televisheni, wewe ndio utaibeba hiyo sanamu. Upumbavu. Mungu anataka ukiri na uachane nayo kabisa. Wenda wainamia jiwe. Upumbavu kweli. Na vibao vile ambavyo Mungu ameandika Vya Musa hata uvitii. Si afadhali uinamie vile vibao ambao Mungu ameandika, au uinamie vibao ambavyo ni amri za Mungu? Wataka uinamie jiwe ambalo mwanadamu amelichonga. Upuzi. Hii ni kuuza, hii ni kuuza nafsi yako ili ipate uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Waiuza kwa sababu ya vitu vya kipuzi? Hapana. Yesu aliuza nafsi yake. Mungu anasema kwa damu yake alitununua, alitununua mali, nafsi yake ilitolewa, damu yake alitununua, kwa damu yake tulinunuliwa. Alafu ishi kwa maisha ya kipumbavu kama haya ya Esau? Hapana, sivyo. Next.
Waabudu sanamu pamoja na waongo wote,
Waabudu sanamu pamoja na waongo wote, mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. So kila wakati ukiinamia sanamu, umeuza nafasi yako kwa Yesu. Umemwambia Mungu, simtaki Yesu na sitaki urithi, wacha niinamie hilo sanamu. Umeiuza kwa ziwa la moto. Hivyo ndio Esau alifanya. Hivyo ndio Esau alifanya. Si jambo dogo. Esau aliuza nini? Acha tuangalie Mathayo. Mathayo 1 ambao wewe pia waweza kuwa unauza. Mathayo 1 mstari wa kwanza tafadhali. Hiki ndio kile Esau aliuza. Naweza kusoma.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ako na ukoo, na Esau amedharau nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa Yesu nafasi ya kwanza, ili yote atakayeamini asipate kupotea bali apate uzima wa milele, asiingie kwa ziwa la moto, apate uzima wa milele. Yesu yuko na ukoo na Esau aliuza hiyo nafasi. Waweza rejelea tena tafadhali.
Habari za ukoo wa Yesu Kristo
Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Yesu anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu alizaliwa kutoka ukoo wa Daudi na ukoo wa Abrahamu. Alikuja kwa Mariamu. Mariamu ametoka kwa huo ukoo wa Abrahamu. Ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Adamu. Alizaliwa kama mwanadamu, alikuja kwa ukoo wa mwanadamu. Ndio maana anaitwa ukoo wa Yesu Kristo. Ndio maana anaitwa mwana wa Adamu. Haimaanishi babake ni mwanadamu, alikuja kwa ukoo wa mwanadamu, anaitwa mwana wa Adamu. Alizaliwa kama mwanadamu yoyote venye anazaliwa, alibebwa kwa tumbo la mwanadamu. Ndio maana ako na ukoo wake. Mbinguni ako na ukoo na hapa duniani ako na ukoo, kwa sababu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu aliingia kwa mwanadamu, tumbo ya Mariamu, alafu akazaliwa kama mwanadamu. Anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu Mariamu anatoka kwa ukoo pia wa Daudi, akipelekwa akipelekwa akipelekwa. Sawa sawa, tuendelee tafadhali. Pili,
Habari za ukoo wa Yesu Kristo
habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. Abrahamu akamzaa Isaka,
Abrahamu, tuwe makini hapo. Abrahamu akamzaa mzaliwa wa kwanza ambao ni Isaka.
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo. Esau aekwe. Abraham alizaa mtoto wa kwanza ambao ni Isaka. Isaka yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Alafu Isaka, mtu wa kwanza Isaka kuzaa, tumeona katika Mwanzo 25:25. Alimzaa mtoto ambaye ni mwekundu na mwenye nywele ambaye alikuwa anaitwa Esau. Lakini Biblia isemi Yakobo, Abraham alimzaa Isaka, alafu Isaka akamzaa Esau, kwa sababu Esau aliuza nini? Uzalio wake wa kwanza. Ndio maana inasema Abraham alimzaa Isaka, alafu akamzaa Isaka akamzaa Yakobo. Anachukuliwa mzaliwa wa pili mahali urithi wake aliuza, alafu anachukua nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Rejelea tena mstari wa pili tafadhali.
Abrahamu akamzaa Isaka,
Abraham akamzaa Isaka,
Isaka akamzaa Yakobo.
Isaka akamzaa Yakobo. Nani yuko na haki ya uzaliwa wa kwanza kati ya Esau na Yakobo? Nani yuko nao?
Yakobo.
Yakobo. Esau alichukua akamuuzia nani? Yakobo. So Biblia inafuata yule ambaye yuko na haki ya uzaliwa wa kwanza. Wewe si uliuza wako na ukaapa kwa jina la Mungu. Nani aliuziwa? Ni huyu. Basi huyu tutamfuata na huyo ndio atakuwa. Mungu tangu tumboni alimpenda Yakobo. Kwa nini? Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu. Wenye nguvu. Yeye alitaka, yeye alipenda kwa uwezo wa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa tamanio yake na Mungu akampatia. Mungu akampatia. Wataka nini katika moyo? Kuna readiness, readiness of heart. Readiness of heart. Mungu anaangalia hiyo. Readiness of mind, readiness. Je, niko tayari kufanya uinjilisti mahali popote saa yote wakati wote? Ama niko tayari kufanya uinjilisti wakati mahali pazuri na wakati nimewekewa kiwango fulani cha fedha? Readiness. Watu watakuwa tofauti mbele za Mungu. So tumeona jina la Yakobo limeingia, la Esau limekosa. Esau akikosa urithi duniani ya reflect mbinguni. Mungu alisema kile ambacho kitafungwa duniani kitafungwa pia wapi? Mbinguni. Kile ambacho kitafunguliwa kule hapa duniani kitafunguliwa pia mbinguni. Esau amejitoa katika urithi wake wa kurithi. Amejifanya nini? Amejifungua. Alafu kule mbinguni pia amefanya nini? Akafunguliwa. Amekata hapa, akadharau hapa, huko pia akakataliwa na akadharauliwa. Ndivyo hivyo. Kuna watu wanadharau damu ya Yesu Kristo. Wanaikanyaga. Hawaikanyagi kwa mdomo, wanaikanyaga kwa matendo. Usizini na sini, usiibe na iba. Nasema nimeokoka mimi ni mtakatifu kama Mungu mwenyewe. Wapi? Mungu haibi, Mungu hazini. Wewe si mtakatifu kama Mungu. Wewe ni mwenye dhambi kama shetani mwenyewe, kwa sababu shetani anaiba, shetani anazini, ana miungu mingi sana. Yeah. So hiyo ndio Mungu ananionyesha mali aliondolewa. Akifutwa hapa, anafutwa pia huko. Alitaka kuja kurithi, akalia na machozi mingi na alikataliwa. Labda tayari yule ashachukua. Kumbe yule akichukua huko mbinguni pia imefungwa hivyo. Ni Yakobo. Na kwa uzao wa Yesu Kristo Mungu ana vile vile, anaweka vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuangalie kitabu cha Waibrania 12. Kitabu cha Waibrania 12. Kitabu cha Waibrania 12, 15 mpaka 17.
Angalieni sana
Angalieni sana, tunaonywa. Angalieni sana.
mtu yoyote asikose neema ya Mungu,
Mtu yoyote asikose, mtu yoyote asikose neema ya Mungu, ya kwamba na kwamba
na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu
na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
wengi wakati wa unajisi kwa hilo.
Angalieni sana mtu yoyote asiikose neema ya Mungu,
Angalieni sana, mtu yoyote asikose, mtu yoyote asikose neema ya Mungu,
na kwamba shina la uchungu
na kwamba shina la uchungu
lisije likachipuka na kuwasumbua
lisije likachipuka likawasumbua
na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
na watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Waweza endelea mpaka 17.
Angalieni,
Twasoma Waibrania 10 na endelea. Waibrania 12:15 tumesoma saini 16.
angalieni miongoni mwenu
Angalieni miongoni mwenu
asiwepo mwasherati
asiwepo mwasherati
au mtu asiyemcha Mungu
au mtu asiyemcha Mungu.
kama Esau,
Esau kumcha Mungu kama Esau
ambaye kwa ajili ya mlo mmoja
ambaye kwa ajili ya mlo mmoja
aliuza haki ya uzaliwa wake wa kwanza.
aliuza haki yake ya uzaliwa. Aliuza. Endelea tafadhali.
Baadaye, kama mlivyofahamu, alipotaka kuurithi ile baraka
Baadaye kama mlivyofahamu, alipotaka kuirithi ile baraka, Esau alipotaka kurithi alifanya nini?
alikataliwa
Alikataliwa,
Maana hakupata nafasi ya kutubu,
maana hakupata nafasi ya kutubu,
ingawa alitafuta kwa machozi.
ingawa alitafuta hiyo nafasi kwa machozi. Esau alikataliwa alipotaka kuirithi. Waibrania inatuambia Esau alikataliwa. Esau alikataliwa. Iko katika Mwanzo 27, Mwanzo 27, 32 na 30 mpaka 35. Kitabu cha Waibrania inakumbuka alidharau alafu akaiuza, alidharau akaiuza, na alipotaka iregeshwe inasema alitafuta nafasi ya kutubu, alitafuta nafasi ya kuomba msamaha kwa lile kosa alilolifanya. Haikuwezekana, haikuwezekana. Ilikuwa mbingu ishakubali na hiyo Mungu ni wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yakobo uzima wa milele, Yakobo ataingia kwa ukoo wa Yesu Kristo. Esau uliuza. Waibrania inasema alidharau kwa sahani tu moja tu. Alipotaka kurithi, alipotaka kutubu, alilia na machozi mingi, alilia kwa uchungu akisema, Mungu tafadhali niregeshe Isaka, niregeshe, nibariki mimi baba. Hii ndio Waibrania inaeleza kwa machozi. Ni wapi? Ni wapi? Mungu anatuonyesha, anaturegesha tena mahali ambako alilia na machozi mingi, hakupata nafasi ya kutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa ule uovu. Hakupata nafasi, ishaenda, ishaenda hivi. Mwanzo 27, Mwanzo 27 32. Ukifika tu tafadhali unaweza kusoma
Mwanzo 27:32.
tafadhali.
Isaka baba yake akamuuliza,
Isaka baba yake akamuuliza, wewe ni nani?
wewe ni nani? Akajibu, mimi ni mwanao mzaliwa wako wa kwanza Esau.
Akajibu, mimi ni mwanao mzaliwa wako wa kwanza Esau. Endelea.
Isaka akatetemeka
Isaka ambaye alikuwa tayari ashabariki Yakobo akatetemeka
kwa nguvu sana, akasema, alikuwa nani basi
kwa nguvu sana, akasema, alikuwa nani? Waelewa? Hatukuanza mwanzo kabisa, kupata muda utaanza mwanzo, lakini anasema alikuwa nani, alikuwa nani basi
ambaye aliwinda mawindo akaniletea?
ambaye aliwinda mawindo akaniletea?
Nilikula kabla tu hujaja.
Isaka anamwambia kuna mtu tayari ashaniletea mawindo na nikala na nikambariki. Esau ameingia, Yakobo, Isaka anatetemeka, huyu ni nani tena? Anamwambia ni mimi Esau mzaliwa wa kwanza. Anasema na ni nani yule aliyeniletea mazao? Anakumbuka Esau anakumbuka, niliuza urithi wangu wa uzaliwa wa kwanza kwa Yakobo hata bila kuambiwa. Tayari anajua ndani ya moyo wake, ndani ya mawazo yake anajua nini inaendelea. Wako watoto wawili, Isaka anajua tayari ni nani. Endelea tafadhali.
Alikuwa nani basi ambaye aliwinda mawindo akaniletea?
Alikuwa nani basi ambaye aliwinda mawindo akaniletea?
Nilikula kabla tu hujaja
Nilikula kabla hujaja na nikafanya nini?
na nikambariki,
Nikambariki. Na maana ukoo wa Yesu Kristo, hiyo baraka nani ashapewa? Yakobo ashapewa. Sawa? Yakobo amepewa uzima wa milele. Yakobo amepewa jina la Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ashapewa baraka ya mzaliwa wa kwanza, ishaenda hiyo. Endelea.
naye hakika atabarikiwa.
Naye hakika atabarikiwa. Endelea.
Esau aliposikia maneno haya ya baba yake,
Esau aliposikia maneno haya ya babake,
akalia sauti kubwa na ya uchungu.
hapo ndio Waibrania imetuambia alilia, alitafuta nafasi ya kutubu, alilia kwa uchungu, alilia kwa machozi mingi na uchungu. Endelea.
Akalia sauti kubwa na ya uchungu
Akalia sauti kubwa na ya uchungu na kumwambia baba yake, nibariki mimi,
na kumwambia baba yake, nibariki mimi, mimi pia baba yangu.
mimi pia baba yangu.
Lakini akasema, ndugu yako amekuja
Lakini akasema, baba amejua ndugu yako amekuja, ambaye ni Yakobo, Amekuja kwa udanganyifu na akaichukua baraka yako.
kwa na akachukua baraka yako.
Kwa nini babake anasema ni udanganyifu? Elewa, babake hajui. Babake hajui kama Esau aliuza kwa nani? Aliuza kwa Yakobo. Ndio maana babake anasema, huyo amedanganya. Esau akimuuzia Yakobo hakumwambia babake. Angemwambia babake, babake angemkumbusha, wewe ulifanya makosa kumuuzia ndugu yako urithi wako, uliudharau. Mzazi yuko tayari kukemea kosa. Hilo ndio kosa la kwanza. Hata mimi ningekuwa baba niambie, ningemwambia wewe ulifanya upumbavu hapa, mbona uliuza hii? Sasa haya yamekupata, umejiletea mwenyewe, umepanda kile ambacho umekivuna. Wagalatia 6 mstari wa 7. Mungu hadhihakiwi, anachopanda Esau atakivuna, akipanda kwa mwili atavuna uharibifu. Lakini Esau alinyamaza kwa babake, maanake alikuwa ni mtu mbaya. Anasema nimekuuzia tu, lakini bado ni yangu, nitakuja kuichukua siku moja. Hivi ndio alikuwa anafikiria. Ndio maana hakuweza kumwambia babake, hakuweza kutaka mashahidi waje, hakutaka mamake awe shahidi, hakutaka mashahidi ijulikane kwamba umeuza, umedharau uzaliwa wako. Asema nakuuzia tu, lakini si niko na nguvu kukushinda, nitakuja kuichukua. Hakumwambia babake. Ndio maana babake anasema, basi huyu ndugu yako amenidanganya. Babake hajui, Isaka hajui kwamba Esau aliuza. Aliuza. Isaka hajui. Yakobo, Esau hakumwambia. Ndio maana huyu basi, huyu ni mjanja, amekudanganya, lakini nikwambie niuzie shati, uniuzie, ukubaliane, uwape paka mbele za Mungu. Hii shati nimekuuzia, hainifai mimi. Mimi nitakuwa mwizi tena? Nitakuwa mwizi kweli? Sitakuwa mwizi. Umeniuzia. Makubaliano yalikuwa na mbingu ikakubaliana. Angekuwa ameiba. Mungu anaweza kuiba kweli? Mungu anaiba? Mungu haibi. Angeitwa bado Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Esau. Lakini paka mbinguni Mungu alibadilisha jina. Waelewa? Mungu ni mwenye haki, akatoa jina la Esau akaeka la Yakobo. So Mungu ni mwenye haki. So ni haki ilifanyika, lakini baba haijui. Ndio maana anasema ndugu yako. Endelea tafadhali. Umefikia hapo? Sawa.
34.
34 30.
Nimefika 34.
Mwanzo 20 na
35, nimefika 35.
endelee. Oh, imefika 35.
Yeah.
Yeah. Rejelea tena hiyo 35.
Lakini akasema,
Mwanzo 27 35. Lakini akasema
ndugu yako amekuja kwa udanganyifu
ndugu yako amekuja kwa udanganyifu
na akachukua baraka yako.
na akachukua baraka yako. Esau amwambie, baba, niliuza. Ukishuka chini, Esau anamwambia huyu ndugu yangu ni mjanja, huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu. Amwambii baba, baba nilimuuzia, amwambia anaficha. So yuko na udanganyifu. So natumai unaona kile ambacho alipoteza. Ndio maana hata tumboni Mungu alimchukia Esau. Mungu anakuchukia kama unauza Yesu Kristo, kama unauza uzima wa milele kwa tamaa za mwili, kama unauza nafasi yako ambayo nafasi yako Mungu ameweka kwa Yesu Kristo ya mzaliwa wa kwanza. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Nafasi hiyo ukiuza kwa mambo ya mwili, Mungu anakuchukia. Warumi 9 mstari wa 13, Mungu anasema nimemchukia, nimemchukia Esau. So Mungu tayari alikuwa amemchukia Esau kwa sababu Esau, utasoma tafadhali, Esau alidharau. Esau alidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, alidharau. Ndio maana Mungu anasema amemchukia Esau akampenda Yakobo. So mtu yote ambaye anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza, anamuuza Kristo na amri zake Yesu. Yesu na amri zake. Nafanya mapenzi yangu ya Wagalatia 5:19, ya Ufunuo 21:8, uzinzi, uchawi, usherati, chuki, hasira, faraka. Huyu mtu usione tu anajienjoy, muone kama Esau, na Mungu anamchukia kwa sababu anauza nafasi yake ndani ya Kristo. Si nafasi ya kuwa kanisani kwa dhehebu, tafadhali elewa. Si nafasi ya kuwa tu katika dhehebu fulani, ni nafasi yako kuingia paradiso. Hatuongei kuhusiana na madhehebu hapo. Waweza kuwa dhehebu hili lina shida, uende dhehebu ile. Waweza kuwa dhehebu lile Liko sawa na utoke tu kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu dhambi inakemewa. Lakini waishi vipi mbele za Bwana? Waishaje mbele za Mungu? Weza kwa dhehebu lina shida kweli na ukatoka, ni sawa. Waishi vipi? Uko na kina nani? Waendelea kuhubiri Injili na wapendwa mwingine. Huwezi ishi peke yako. Hakuna Mkristo ambaye yuko peke yake. Kwa Ukristo ni mwili, lazima utafute mwili mwingine. Huwezi kuwa Catholic utoke Catholic alafu useme nimetoka katika ushirika. Haujatoka katika ushirika, umetoka katika ziwa la moto. Maanake yoyote ambaye kwa Katoliki anainamia sanamu ya Maria anaingia kwa ziwa la moto. So si vibaya kutoka kwa ushirika ambao haukupeleki mbinguni, si vibaya, toka haraka sana. Angalau ushirika ambao unakufaa, unahubiri neno la Mungu, toba, injili ya Yesu Kristo, kukaa katika haki, kukaa katika amri za Mungu. So natumai Mungu anataka uelewe zaidi na zaidi wafanya nini na maisha yako. Unaweza kusoma tafadhali. Mungu anakuchukia kama unaishi maisha ya mwili.
Warumi 9.
Warumi 9 mstari ni wa 13.
Warumi 9 mstari wa 13.
Warumi 9 mstari wa 13.
Kama vile ilivyoandikwa,
Kama vile ilivyoandikwa, Mungu anasema nimempenda Yakobo,
nimempenda Yakobo, lakini nimemchukia Esau.
lakini nimemchukia Esau. Kwa nini Mungu anamchukia Esau? Amedharau urithi wake wa uzaliwa wa kwanza. Mungu atakudharau kama unadharau kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Mungu atakudharau kama unadharau amri zake kupitia Yesu Kristo. Mungu atakudharau kwa sababu wadharau uzima wa milele. Mungu alimdharau Esau. Kama waishi maisha ya mwili, kama waishi maisha ya mwili, umeuza nafasi yako ya kuingia paradiso. Umeiuza. Kuishi maisha ya mwili ni kuuza. Mungu hakupendi, Mungu anakuchukia. Mungu anasema katika Zaburi, nafsi yake inamchukia mtu ambaye anapenda uovu kila siku. Kila siku mtu ambaye anapenda uovu. Ni hivyo hivyo na ile andiko. Mungu anamchukia Esau kwa sababu anachukia wote wanaoishi maisha ya uovu. So yafaa nijiangalie. Inapaswa ujiangalie. Kwa nini Mungu anamchukia Esau? Esau aliuza nafasi yake ya uzima wa milele. Kwa nini? Mambo ya mwili. Je, mimi na wewe tunauza nafasi yetu ya uzima wa milele kwa ajili ya tamaa za mwili? Kama wauza, kiri huo uovu ambao umeufanya mbele za Bwana kutoka kwa moyo wako, wachana nao. Hiyo ndio toba. Amini damu ya Yesu Kristo pale msalabani imeosha huo uovu. Ishi maisha masafi ndani ya Kristo Yesu. Endelea kumlilia Mungu, endelea kusikiza neno, endelea kusoma neno. Ndani ya neno kuna wokovu, ndani ya neno kuna huzuni ya kiungu, ndani ya neno kuna toba, ndani ya neno kuna imani ya Kristo Yesu, ndani ya neno kuna uzima wa milele. So natumai Mungu anakuonyesha zaidi na zaidi ni mali gani unauza, ni mali gani mimi nauza. Usicompromise kama Esau. Mungu anasema Yakobo nimempenda, Yakobo nimempenda. Wale watu ambao wanatumia hekima ya Mungu wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea kwa njia nyembamba, kuendelea kuhubiri Injili, kusoma, kufunga, kuomba, wakipewa neema katika hizo zote wanaendelea kutafuta uso wa Bwana. Mungu anasema hawa nawapenda. Hao ndio Yakobo, hao ndio Yakobo, Mungu anawapenda. Lakini si kucompromise na mambo ya mwili. Mungu anakuchukia, na Mungu akikuchukia utafanikiwa wapi? Hautafanikiwa. Tuangalie kitabu cha Mathayo, bado Mungu anazidi kutuleta sasa kwa Agano Jipya. Tuangalie Mathayo 1 mstari wa 20. Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Yesu ndio mzaliwa wa kwanza, na hii ndio nafasi sasa Mungu anakuita. Waweza sema mimi ni mzaliwa wa mwisho kwetu. Kuingia mbinguni lazima uingie kwa nafasi ya mzaliwa wa kwanza, na lazima Mungu akupatie baraka ya mzaliwa wa kwanza. Baraka hii ni Yesu Kristo. Hii ndio baraka. Yesu anazaliwa kama mzaliwa wa kwanza, na hii ndio baraka ya kila mmoja, Mwislamu, Mkristo, Mkatholik, MSDA, Mpagan, Rastafaria, Muhindi. Hii ndio baraka. Mungu anasema huyu ni mzaliwa wa kwanza, na huyu Yesu ndio baraka. Ndani ya Yesu kuna uzima wa milele. Hii ndio baraka Mungu anaitia watu wote. Wakiidharau wamedharau uzima wa milele. Maanake uzima wa milele uko ndani ya Yesu Kristo. Amri za uzima wa milele ziko ndani ya Yesu Kristo. Huwezi kuwa na Yesu dharau amri zake, huwezi.
Ndio maana mimi na wewe tulikuwa watumwa wa dhambi, na sasa Mungu ametufanya watumwa, waelewa? Watumwa wa haki. Haki inamaanisha kufanya maadili mema. Utafanyaje maadili mema pasipo sheria ya Bwana? Yesu anasema mkinipenda mtashika amri. Asemi mtashika neema. Asemi mkinipenda mtashika neema yangu. Alikuwa anaweza. Tuokolewa kwa neema ili tukae katika amri za Yesu Kristo. Huwezi shika amri ukiwa huna Yesu Kristo. Manake ni mwili, mwili hauwezi shika amri, hauwezi tii neno la Bwana. Ndio maana Mungu anachukua roho wake wa Yesu Kristo. Tuliona katika Ezekieli wapendwa 36 mstari wa 27, Mungu atatupatia roho ili tushike amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So Yesu Kristo ndiyo baraka. Hii ndiyo baraka. Usiuze kwa chochote kile. Hata shetani akushawishi vipi, hata wewe umejaribiwa kiasi gani kwa uzinzi ama kwa usherati, jua waweza kuwa ni usherati waweza usipate nafasi kama Daudi. Yaweza kuwa ni hivyo kama Anania na Safira, pap jehanamu. Yaweza kuwa ni uongo kidogo, lakini ikakutajirisha maisha yako yote. Ukasema ufisadi kidogo na maisha yangu yote, huenda nitatubu alafu niendelee na Bwana. Kumbe huo ufisadi umeufanya ndio unakufa wakati huo huo. Utamlilia nani? Jehanamu utaingia. Utaingia jehanamu. Kwa sababu gani? Haki yako ile haikumbuki tena. Haki uliyoamini ndani ya Kristo haikumbukwi. Mungu anasema wafisadi wanaingia jehanamu, atakuweka wapi? Akikuweka paradiso, shetani atamwambia Mungu, huyu alikufa kwa ufisadi, mbona umeweka paradiso? Wewe Mungu ni muongo, jihukumu, wewe pia ujiingize jehanamu kama muongo. Haijalishi inapendeza vipi, usiuze. Usiuze urithi wako. Wamuuza Yesu kama Judas. Judas alimdharau Yesu pia, akamuuza kwa 30 pieces. Ndio maana akaandikwa hapa. Mungu anatafuta mtu ambaye atamdharau Yesu, anamchukua anamweka hapo. Judas angeokolewa kivyovyote vile. Petro alimkana Yesu na angetubu kweli kwa moyo, atubu kweli, Mungu nisamee, atubu kweli. Judas alikuwa mwizi, kuna dhambi nyingi alikuwa nazo ndani ya moyo. Lakini mtu yote ambaye anatubu kweli, Mungu asemi imeandikwa, imeandikwa, wote ingia jehanamu. Watu wanaokolewa paka kwa moto moto. Huyu ni mtu wa kuingia jehanamu na imekuwa hivyo, lakini anatubu kweli, anatolewa kwa moto. Judas angekuwa wale wa kutolewa kwa moto kama vile mimi na wewe. Maandiko anasema, je, mimi si tawi lililotolewa kwa moto? Judas alikuwa tawi lililokuwa kwa moto, lakini moyo wake ulikuwa na nini? Pesa, wizi, dharau kwa Yesu Kristo. Mwisho wa siku basi akaenda njia yake. Licha kuwa maandiko yametabiri kweli, huyu ni mtu wa kupotea, kweli amsaliti Yesu, lakini Mungu hajafunga nafasi amwambie Judas, wewe kwa watu wote nimekufungia nafasi. Hapana. Judas alikuwa na mwili, mwili unaweza zaliwa mara ya pili, hakuwa pepo ambaye alizaliwa mara ya pili. Judas alikuwa anaweza kutubu kweli kwa moyo na akakubalika. Judas alikuwa ingia jehanamu, yes, lakini pia kuni ikiwa kwa moto haiwezi tolewa, yatolewa, lakini moyo wake, condition na posture ya moyo wake, readiness ya kutubu haikuwa. Alikuwa na shida Judas, si Mungu ako na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro ndo alifanya hata kosa kubwa, alimkana mara tatu akimwangalia hivi, sikujui, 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 na hata akalani kabisa. Yeye ndo alimkana mara nyingi kabisa. Judas alimuuza, sawa, wote wako sawa. Petro yuko na readiness, nataka niwe na Bwana, nimemkataza, nimemkataa, nimemkanya, akalia kweli, nataka niwe na Bwana. Basi akapata neema, akawa na Bwana. Judas anataka kuwa na nini? Anataka mambo yake, Mungu akampatia mambo, akampeana kwa mambo yake. Mungu wakati wote, Yesu amwagi damu ili aseme wengine hawataingia, wengine waingie. Yesu akimwaga damu ni wote waingie. So kama utaingia kuna kitu wapenda zaidi. Judas alimuuza Yesu. Right yako ni Yesu Kristo. 1:25 unaweza kusoma tafadhali. Mathayo
Lakini Mathayo 1:25.
ya
Lakini hawakukutana kimwili
lakini hawakukutana kimwili, inamaanisha Joseph hakukutana kimwili na Mariamu. Endelea.
mpaka Maria alijifungua mwanawe.
Paka Maria alipojifungua. Tunajua Maria alijifungua nani? Yesu Kristo. Endelea.
Mpaka Maria alipojifungua mwanawe kifungua mimba,
Paka Maria alipojifungua mwanaye kifungua mimba,
akamwita jina lake Yesu.
akamwita jina lake Yesu. Kifungua mimba inamaanisha mzaliwa Wa kwanza. So Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni wako. Yesu ni wako. Kama utamuuza ni wewe umemuuza. Lakini Yesu si wa dhehebu. Yesu si wa mbingu, si ya dhehebu. Uzima wa milele si wa dhehebu hili. Yesu si wa dhehebu. Yesu ni baraka yako Mungu amekupatia ya uzaliwa wa kwanza uingie paradiso. Yesu ni wa kila mmoja. Lakini kila mmoja amepewa fursa. Mungu hakulazimishi ya kupokea. Umepewa fursa, lakini jua hili, Yesu sio mchungaji fulani. Nikiwa chini ya mchungaji fulani huenda nitaokoka, pengine nikiwa kwa dhehebu lile hapo ndo wamtumia Yesu vibaya na unajiweka chini. Yesu ni wa watu wote. Jela utakutana na Yesu. Kiwa baa, kiwa kweli unahuzunika, utakutana na Yesu huko katika toba na kumwamini Kristo, utakutana naye huko. Ukiwa unafanya kazi utakutana naye huko. Bora tu Mungu amekuchagua, atakufuata na akuokoe. Usifanye moyo wako kwa mgumu. So si wa dhehebu. Dhehebu zingine ziko na ugumu ya watu kuingia ndani hata zaidi ya ule ugumu wa kuingia mbinguni. Dhehebu zingine. So saa zingine unaweza kuwa kwa dhehebu na ukashindwa kuingia katika hilo dhehebu kwa sababu ya kipimo cha mawazo ya ile dhehebu. So kuna dhehebu zingine ni ngumu sana kuingia hata zaidi ya penye kuingia paradiso. Lakini kwanza jichunguze. Je, umekiri? Je, umetubu? Je, una nguvu ya kushinda dhambi? Je, unafahamu injili ya Yesu Kristo? Je, umeamini ile kazi Yesu amekufanyia? Baadaye yote matunda yako ni gani? So Yesu ni zawadi ya kila mmoja. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ndio urithi. Moses, Yesu ni urithi wako. Peter, Yesu ni urithi wako. Ann vile vile na wengine vile vile. Yesu ni urithi wangu pia. Sasa mimi nifanye kama Esau ama wewe ufanye kama Esau na wengine wote ambao wanasikiza ujumbe huu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni baraka Mungu amekupatia. So ukifanya kama Esau utajiingiza jehanamu kwa kupenda mambo ya mwili, kwa kutokiri dhambi zako, kutubu, kuachana nazo na kuamini injili ya Yesu Kristo, itakuwa umepoteza baraka ya uzima wa milele.
Amen.
Yeah. Unaweza angalia pia Yesu hazaliwi kwa Ukristo, hazaliwi kwa Wakristo. Hii ni baraka mzaliwa wa kwanza na Waislamu wanaitwa kupitia Yesu Kristo. Mwislamu anaitwa kupitia Yesu Kristo, mpagani anaitwa, Mwindi anaitwa, Mkristo anaitwa. Wewe mwenyewe ndio utajichagulia. Ukidharau ni wewe, na Mungu atakungoja kuweke kwa ziwa la moto kwa kudharau nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza kupitia Kristo Yesu ya kuingia paradiso. Tuangalie kitabu cha usidharau hiyo nafasi, kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, tutaisoma tena. Huu ni mzaliwa wa kwanza. Hii ni baraka yako.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie Kristo
asipotee,
asiingie jehanamu, asipotee, asiingie katika ziwa la moto,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Hii ndio baraka yako. Hii ndio baraka yako. Kristo tu. Hiyo ndio baraka yako. Si dhehebu, si mchungaji, si mwalimu. Yesu ndio baraka yako. Mungu anakuambia umwamini uwe na uzima wa milele. Huwezi muamini tu kwa mdomo. Mungu anataka utubu, geuka kutoka kwa dhambi zako zote na makosa yako yote, wachana nayo, amini damu ya Yesu Kristo imeosha. Kaa katika ushirika. Kaa katika ushirika, dhihirisha imani hiyo kwa uwezo wa Mungu, kwa maji, matunda yakizidi kuonekana. Yesu ni wako. Yesu ni wangu. Yesu ni baraka yako kutoka kwa Mungu ya uzaliwa wa kwanza. Yesu ni urithi wako. Yesu ni urithi wako wa uzaliwa wa kwanza. Hiyo elewa. Hapo kusiwe na mtu mwingine katikati, hata huyu ambaye anakuelezea, ambao pia Mungu ameweka chini ya Roho Mtakatifu kupitia yeye, asiingie hapo katikati hata yeye. Yesu ni wako, ni baraka yako ya uzaliwa wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 11, na ndani ya Yesu Ndani ya Yesu Kristo ndio kuna uzima wa milele. So nikimkata Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza, ambao ni baraka yangu na yako, nimekata kile ambacho kiko ndani, amri na uzima wa milele. Uzima wa milele uko ndani ya Kristo Yesu. Unaweza kusoma tafadhali?
Huu ndio ushuhuda
Huu ndio ushuhuda
kwamba Mungu ametupa uzima wa milele.
kwamba Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametupatia, Mungu amekupatia uzima wa milele.
Nao huo uzima umo katika mwanaye.
Nao huo uzima Mungu anasema uko ndani ya Yesu Kristo. Mungu anasema hii ndio zawadi yako ya uzaliwa wa kwanza. Hii ndio baraka yako ya uzaliwa wa kwanza. Ndani ya hiyo baraka kuna uzima wa milele. Ndani ya hiyo baraka ambao ni Yesu, ukimpokea umepokea uzima wa milele. Ukimpokea Yesu umepokea baraka ya uzaliwa wa kwanza, na wewe utaingia kwa ukoo wa Yesu Kristo. Yesu atakuita ndugu, Yesu atakuita ndugu, Yesu atakuita ndugu. Manake ndani ya Yesu ndio kuna uzima wa milele. Ndani ya Yesu kuna baraka ya kuingia katika ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, hivyo ndio Mungu anasema. Hivyo ndio Mungu anasema. So usiruhusu chochote kiweze kukutenga. Usiruhusu chochote kiweze kukutenga na baraka hii kama Esau. Usiruhusu. Usiruhusu mtu yoyote, dhehebu lolote likutenge na hii baraka ya Yesu Kristo. Jua kile ambacho Mungu amekupatia. Mungu anasema when you know the truth, the truth, the truth will set you free. So ukijua kweli kwamba Yesu ndio baraka yako ya mzaliwa wa kwanza, na ukisimama mbele ya Mungu na hiyo baraka ya Yesu kuna uzima wa milele, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Mungu ataitwa jina la Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ukiendelea wewe ni mzaliwa wa kwanza, ataitwa Mungu kwa jina lako, Mungu wa Ann, Mungu wa Petro. Iwe hivyo, Mungu wa Moses, Mungu wa Mary, Mungu wa Dorcas, Mungu wa Zipora, Mungu wa Joseph, Mungu wa Daniel, Lilian. Haya yote yatakuwa majina kwa sababu amefanyika mzaliwa wa kwanza, kwa sababu Kristo ameumbika ndani. Kuna huzuni ya kiungu, kuna toba na kuna wokovu. Matunda ya Roho Mtakatifu yameonekana. Ako na nguvu ya kutembea, ya kushinda dhambi, anatembea katika njia za Mungu, anatembea katika amri za Mungu. Tuangalie kitabu cha wa Yohana 14 mstari wa 15, amri za Mungu mpaka uzikumbatie. Huwezi kuwa na Kristo alafu useme uenendi kwa amri za Kristo. Utakuwa mnafiki mkubwa kama Mfarisayo. Na hivi ndio watu wanasema siku hizi, bora umkiri na umwamini. Wamwamini vipi? Wamwamini mtu ambaye hujamuona? Ukimkiri na kumwamini anaingia kwa moyo, na akiingia kwa moyo hujamuona kwa macho ya mwili, umemuona kwa macho ya moyo, na utamsikiza kwa masikio ya kiroho. Itakuwa umemuona Yesu Kristo na itakuwa umemuona Mungu, na utaona amri zake ni kitu ambacho unataka uzikumbatie na uendelee nazo. Ni aje unasema mimi niko na Yesu na sitaki amri zake? Huyu mtu hana Yesu Kristo, hana. Ukisema huyu ni mume wangu nampenda, akwambia osha vyombo, utaosha, maanake unapenda paka amri zake. Utampenda na upende amri zake, basi wewe ni mnafiki, haumpendi kwa kweli. Kama sikupendi, sikupendi, na amri zako pia sitazipenda. Kama nakupenda nitakupenda, na amri zako nitazipenda. So kama nampenda Yesu nitapenda amri zake. Kama simpendi Yesu nitasema na mdomo nampenda, na kwa amri sitazitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome tafadhali.
Kama mnanipenda,
Yesu anasema kama munanipenda
mtazishika amri zangu.
mutazishika. Kama munanipenda mutazishika amri zangu. Hivyo ndio Yesu anasema. Je, unanipenda? Yesu anakuambia angalia zile amri. Angalia zile amri, zishike. Unanipenda? Angalia ile amri, ishike. Wanipenda? Yesu ananiambia zishike. Mtu mmoja akauliza ni zipi? Ni zipi? Kama hujazishika, Mungu anataka utubu. Utubu, ukiri, uachane nazo. Utubu, ukiri, uachane nazo. Ule uovu umekuwa ufanya, ukae katika amri za nani? Za Mungu. Usitupilie mbali urithi wako. Ukinipenda utashika amri zangu. Kufa na kupona. Wapenda Yesu, amri zake zitaonyesha. Hivyo hivyo. Esau alikuwa anampenda Mungu kweli? Alikuwa anampenda. Na akisema na mdomo akilia na machozi mingi, Ampendi kwa sababu kama angempenda angeuza Yesu Kristo, angeuza urithi wa uzima wa milele, angeuza amri za Mungu. Esau alikuwa ampendi Mungu. Ni amri zipi? Tuangalie kitabu cha Marko 12. Marko 12, hatuko mbali kumaliza tafadhali. Marko 12. Marko 12 mstari wa unaweza anza 29.
Marko 12 mstari ni wa 29. Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
amri iliyo kuu ndiyo hii,
amri iliyo kuu ndiyo hii, sikia e Israeli,
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu
Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja.
Mpende Bwana Mungu wako
Mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote,
kwa moyo wako wote,
kwa roho yako yote,
kwa roho yako yote, kwa akili zako zote
kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako
Ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine
Hakuna amri nyingine
iliyo kuu kuliko hizi.
iliyo kuu kuliko hizi. Usiuze urithi wako kwa kuacha amri za Yesu Kristo. Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Akaulizwa ni zipi? Ukisoma 28 kuna mtu anamuuliza ni zipi? 29 Yesu anasema e Israeli. Watu wengi wanasema oh, unaona anasema Israeli. Yesu anasema Israeli kwa sababu alikuwa anaongea na Waisraeli kwa mwili na kwa macho, lakini kila mtu akiokolewa, kila mmoja akiokolewa, Wagalatia inasema hivyo 3 mstari wa 29, kila mmoja akiokolewa anafanywa mtoto wa Abrahamu kupitia Yesu Kristo. Kila mtu ambaye yuko kwa Kristo ni mtoto wa Abrahamu. Mimi ni Mwisraeli, licha kuwa nimezaliwa Kenya, babangu ni wa Kenya. Kwa nini mimi ni Mwisraeli? Mimi ni Mwisraeli kwa sababu ya Wagalatia 3 mstari wa 29. Kupitia Abrahamu, samani, kupitia Kristo nimezaliwa kwa Abrahamu. So Abraham akita mtoto wake Isaka Mwisraeli, mimi pia naitwaje? Naitwa Bwana Griffins Israeli. Kwa nini? Nani amenifanya hivyo? Damu ya Yesu Kristo. Wewe pia ambao uko ndani ya Kristo, ama mtu yoyote, Mwislamu yoyote ambaye amemwamini Kristo, Mhindi yoyote ambaye amemwamini Kristo anafanyika Mwisraeli, hata kama amezaliwa Somali, hata kama amezaliwa Kenya, hata wewe ukiwa ndani ya Kristo umezaliwa kwa Abrahamu. Ahadi Mungu aliweka na Abrahamu. Alafu watu wa mataifa wanafanywa watoto wa Abrahamu kupitia damu ya Yesu Kristo, wanazaliwa na Kristo pale msalabani. Hii tulisoma waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 3, ahimidiwe Bwana Mungu Bwana wetu ambaye kwa mapenzi yake alituzaa mara ya pili. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumtoa Yesu Kristo, ama kwa mapenzi ya Yesu Kristo, kwa rehema zake tumezaliwa mara ya pili. Yesu ametuzaa. So Mungu akisema e Israeli, nataka kuisoma. Mungu akisema e Israeli, ina maana mimi pia naambiwa. So usiwahi kusema hizi amri zilikuwa zinapewa nani? Kwa Israeli. Shetani atakuzungumzia hivyo. Kuna watu wengi wamepotea, wanasema unaona hizi amri kuu ilikuwa Yesu anawaambia nani? Waisraeli. Hapana, Yesu ametuzaa. Yesu amezaa Mkenya, Mluo, Kikuyu, Mnandi, Mtanzania, Muganda, wakiwa ndani ya Yesu wanaitwa Waisraeli, wanaitwa spiritual Jews, yani Waisraeli wa kiroho, si wa kimwili. Wametahiriwa kwa nini? Mioyo yao. So wakiwa na tohara wanaitwa watoto wa Abraham. Maanake tohara imefanyika ndani ya moyo, wanaitwa Waisraeli wa kiroho. So Yesu akisema oh, sikiza e Israeli, anamaanisha wewe ambao uko ndani ya Kristo usikize. Unaweza kusoma mahali Yesu Kristo ametuzaa tafadhali?
Waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro, samahani kama nimesema Yohana. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 3. Yesu ametuzaa, wewe ndio Mwisraeli.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili
kwa rehema zake kuu Yesu ametuzaa sisi mara ya pili
katika tumaini lenye uzima
katika tumaini lenye uzima
kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo
kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
kutoka kwa wafu.
Sawa, angalau Galatia 3 mstari wa 29. So usiwahi kusema hizi amri usiziuze kwa kutokuelewa. Niko chini ya amri mimi, na Waisraeli wote ambao ni wa kiroho na wa kimwili wako chini ya hizi amri. Mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote, mawazo yako yote, na upende jirani yako sawa na nafsi yako. Hizi amri zote Mungu ameziweka kwako. Hizi amri zote Mungu amekupatia wewe, usiziuze kwa kutokuelewa. Endelea tafadhali. Usiziuze kwa kutokuelewa.
Wagalatia 3
Wagalatia 3
mstari ni wa 29.
mstari ni wa 29.
Nanyi mkiwa ni mali ya Kristo,
Nanyi mkiwa ni mali ya Kristo,
basi nyinyi ni wa uzao wa Abrahamu
basi nyinyi ni wazao wa Abrahamu
na warithi sawasawa na ile ahadi.
na warithi sawasawa na ile ahadi. So Mungu anasema tukiwa Wakristo sisi ni uzao wa nani? Wa Abrahamu. Kwa nini wazao wa Abrahamu? Tumetahiriwa katika mioyo kupitia tohara ya Yesu Kristo, tohara ambayo haijafanywa kwa mikono ya Wakolosai 2 mstari wa 11, lakini tohara ya Yesu Kristo, kuvuliwa kwa mwili wetu wa dhambi. Hiyo ndio tohara Mungu anaizungumzia. So tukirudi katika Marko, tafadhali kumbatia hizi amri, usiziuze, kumbatia hizi amri. Ukirudi katika Marko 12 mstari wa 30, zile amri Yesu anasema uko chini ya hii amri. Mpende Bwana Mungu wako
Kwa moyo wako wote,
moyo wangu na moyo wako wote,
Na roho yako yote,
kwa roho yako yote,
yako yote, na akili zako zote,
kwa akili zako zote, kwa
akili zako zote,
na nguvu zako zote.
nguvu zako zote.
kwa nguvu zako zote. Usiuze huyo urithi, chochote kisiingie hapo. Sawa sawa. Hii ni ile amri nne za kwanza. Waona hiyo amri Yesu amezi compress, hajatoa zile 10. Ukirudi kwa 10 utaona zile nne za kwanza. Waweza angalia zile 10, waweza tulia hapo hapo. Mmoja atulie Marko, mwingine aende kwa Kutoka. Mmoja atulie Marko, tulia Marko, nenda kwa Kutoka, Kutoka 20. Amri ya kwanza ni usiwe na Mungu mwingine ila Mungu. Yesu anasema mpende Mungu wako na moyo wako wote. Ukimpenda Mungu hautakuwa na Mungu mwingine. Amri ya pili ni usifanye sanamu ya kuchongwa wala usiinamie. Ukimpenda Mungu hautakuwa na sanamu, hautainamia sanamu. Amri ya tatu ni usilitaje jina la Mungu bure. Ukimpenda Mungu hautalitaja. Amri ya nne ni ukumbuke siku ya Sabato. Hizi nne za kwanza zinaongea kuhusiana na amri ya kwanza, zile kuu. Ona zile kuu nne za kwanza ni kuu ya kwanza, alafu sita za mwisho, sita za mwisho ni hii ya pili. Amri kuu ziko mbili, hii ya pili inaingia hapo, mpende jirani yako, heshimu wazazi wako, inaingia kwa hii mpende jirani yako sawa na nafsi yako. Ukimpenda jirani yako hautalala na mke wake. Ukimpenda sawa na nafsi yako, upendi mtu alale na mume wako ama mke wako, wewe pia utamfanyia jirani yako hivyo. Utataka uibiwe Biblia ambayo unaitumia, wewe pia usiibie mwingine ambaye anaitumia. So inakuja hivyo. Unaweza kusoma Kutoka 20 mstari wa 3.
Toka 20 mstari wake ni wa 3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni ya kwanza. Sawa? Kwa makini hapo. Yesu amesema umpende Bwana Mungu wako na Moyo wako wote, akili yako yote, nguvu zako
Zote.
Sawa sawa.
Zote.
Ukirudi kwa ya nne za kwanza, ya kwanza ni usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Unaweza soma mstari wa 4.
Maana anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya kuchongwa. Unaona, hiyo ya kwanza ni Mungu, ya pili ni Mungu. Unaweza soma sasa mstari wa 7.
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Rejelea hiyo ya tatu.
Yaani anasema, yaani anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, wala kilicho duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Rejelea 4. Usijifanyie sanamu ya kuchongwa, 5.
Usivisujudie.
Yes, paka hapo. Usivisujudie. So usitengeze na wala usiinamie. So hata ukitengeza ni makosa. Wengi wanasema mimi nakubaliana na zile amri mbili kuu. Mpende Bwana Mungu wako na moyo wangu wote na akili yako yote. Uko Catholic, unainamia sanamu ya Maria. Hizi kuu au zishike. Hata uko kwa zile 10. Hizo mbili ndio Yesu anaongea kuhusiana na zile 10. Nne za kwanza. Hizi usiwe na Mungu mwingine, ndio hizo hizo kuu, hizo mbili alizitoa kule. Amri mbili kuu, mwanadamu na Mungu na mwanadamu na mwanadamu. So ukiwa mpenda Mungu hufai kuinamia sanamu ya Mungu. Nikiwa nashika amri kuu, hizo hazikuwahi kutolewa. Ndio maana watu siku hizi wanapigana, zilitolewa hazikutolewa. Ukimwambia mtu hizi mbili ziko katika Marko 12 mstari wa 30 zilitolewa, anasema hizi ziko, lakini hajui hizo ndio hizo 10. Nne za kwanza, usiwe na sanamu. Sawa sawa, ni hizo hizo, usiziuze. Watu wengi wameuza. Next. Unaweza angalia sasa 7. 7.
Sasa nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mpaka hapo tumesoma 3. Sawa, tumesoma 3. Usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchonga, usiinamie, usilitaje jina la Mungu. Waona ni Mungu wako katika ubatili. Ya 4 ikumbuke, unaweza soma mstari wa 8.
Anasema ikumbuke siku ya Sabato
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
uitakase.
Mstari wa 10 bado ni siku ya Sabato, inatoa nani?
Na kumbe nasema lakini siku ya saba Sabato ya Bwana
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Mungu wako.
Mpaka hapa. So hizi nne za kwanza ndio amri kuu ya kwanza. Unaweza soma sasa Marko 12, mali tulikuwa mstari wa 30.
Mpende Bwana Mungu wako.
Amri ya kwanza yanza hivyo Marko. Anza 29.
Yesu akajibu, amri iliyo kuu ndiyo hii,
Yesu akajibu, amri iliyokuu ndio hii, sikia ee Israeli, ni sisi sote,
sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Mpende Bwana Mungu wako
Mpende Bwana Mungu wako inamaanisha usiwe na Mungu mwingine. Inamaanisha usifanye sanamu ya kuchongwa na usiinamie. Inamaanisha usilitaje jina la Mungu wako bure katika ubatili, katika udanganyifu. Inamaanisha uweke ama uikumbuke siku ya Sabato. Hiyo ndio amri inamaanisha hiyo. Iendeleze sasa.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hizo amri. Yesu anasema hii ndiyo kuu, akiwa kwa Agano Jipya. Anasema hizi ndiyo kuu gani? Hizi nne za kwanza. So Mungu anataka ushike hizo nne za kwanza kwa nguvu zako zote, usiwe kama Esau, usipelekwe na upepo. Usipelekwe na upepo, kwa sababu kila mtu ambaye huwa anakutana naye huwa akipinga amri, tukimpeleka kwa hii anasema hizi ni sawa. Naona kuna kitu uelewi, kuna kitu kama hizi ni sawa, hizi zaongea kutoka wapi? Hizi zaongea zile nne za kwanza katika Kutoka 20 hizo. Lakini kwa sababu wengine wanapenda dhambi, wanasema hapana, hatuko siko, anauza. Usiuze amri za Mungu.
Usiuze amri ya Kristo, usiuze uzaliwa wa Kristo. Unaweza kusema niko na uzaliwa wa kwanza wa Yesu Kristo na muamini Yesu, lakini kama weke amri zake hizi mbili anazipeana ambazo zina amesummarize zinaingia paka hizo, wewe umeuza urithi wako kitambo, ni venye hujajua. Hata Yesu Kristo hauna. Ni Yesu Kristo kwa mawazo na kwa mdomo. Yesu wa Marko 7 mstari wa 6. Kama ni mimi ama ni wewe, chote ambaye anaweka kando amri za Yesu yuko na wokovu wa Marko 7 mstari wa 6. Watu hawa uniheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na Yesu Kristo. Ni hivyo, hawana uzaliwa wa kwanza. So hizo amri zikumbatie. Usitoke hapo kutoka tafadhali. Hizo amri zikumbatie. Umeelewa? Uko chini ya amri kuu na ndio uko chini ya hizo. Hizo nne za kwanza. Nizaendelea tafadhali.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Mpende Bwana Mungu wako hatuko mbali kumaliza, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Hiyo tumemaliza. Tumai umeelewa. Usiuze chochote kwa hiyo. Next.
Ya pili ndiyo hii,
Next. Endelea. Ya pili ndiyo hii.
mpende jirani yako
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi mbili. Hiyo amri ya mpende jirani yako imetoka wapi? Sawa sawa. Hii amri ya mpende jirani yako imetoka wapi? Tafadhali kabla hujasoma Petro, anfungwa wa Galatia. Hizi ni zile, angalia, hizi ni zile sita za mwisho. Hizi ni zile sita za mwisho. Angalia Wagalatia, angalia Wagalatia, alafu msomaji mwingine utatusomea. So hizi usiuze. Kwa nini tunasoma hizi? Usiuze amri kwa hizi. Usiuze amri za Mungu kwa kutokuelewa. 6 Wagalatia unaweza kusoma. So si Wagalatia, hata tuangalie Warumi tafadhali. Warumi 13, asante. Warumi 13. Warumi 13 anza mstari wa 8. Hii ni amri ya pili kutoka kwa Marko, mpende jirani yako sawa na nafsi yako.
Msidaiwe. Warumi 3 mstari wa 8.
Warumi 13.
Warumi 13 mstari wa 8.
Tafadhali.
Msidaiwe kitu na mtu yeyote
Msidaiwe kitu na mtu yeyote
isipokuwa kupendana,
isipokuwa kupendana. Bado ni ile amri, isipokuwa kupendana. Mpende jirani yako sawa sawa na nafsi yako. So tuambiwe usidaiwe chochote isipokuwa kupendana.
kwa maana yeye ampendaye mwenzake
Yeye ampendaye mwenzake
ametimiza sheria.
ametimiza sheria. Endelea, ni sheria gani?
Kwa kuwa amri hizi zisemazo,
Kwa kuwa amri hizi zisemazo usizini, usiue, usiibe, usitamani, na amri zingine zote zina, angalia hiyo neno, zinajumuishwa katika amri hii moja,
usizini, usiue, usiibe, usitamani, na amri zingine zote zinajumulishwa katika amri hii moja, mpende jirani yako
mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako.
Umeelewa? So Yesu alikuwa anatoa wapi? Yesu alikuwa anatoa kwa Kutoka zile amri sita za mwisho. Yesu alikuwa anatoa huko kwa sababu naambiwa nisiibe, nisizini, nimpende jirani yangu sawa na nafsi yangu. Hizo zote zimewekwa hivyo. So Yesu alikuwa anafanya hivyo. So amri sita za mwisho ndio hiyo amri ya pili, mpende jirani yako sawa sawa na nafsi yako. So acha tuangalie Kutoka 20, amri sita za mwisho ni mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana Mungu anasema, Yesu anasema mpende jirani yako sawa na nafsi yako. Angalia sasa Kutoka wanadamu na wanadamu, mstari wa 12,
Toka
20:12.
20:12.
Yes.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mamako,
siku zako Zipate kuwa nyingi katika nchi.
Hivyo ndo Mungu anasema mpaka hapo ni sawa, waheshimu wazazi wako. Hii ni wewe na mzazi wako. Ni zipi? Mungu na mwanadamu, nne za kwanza, alafu sita ni mwanadamu na mwanadamu, wewe na mzazi wako kuheshimu. Hivyo ndio Yesu anasema. Unaweza kusoma 13.
13 inasema usiue,
Usimue jirani yako, either kwa masturbation mtoto wako, either kwa chuki ndani ya moyo, usiue, ama kwa kutoa mimba, ama kwa mafamily planning, usiue, usifanye hivyo. Hiyo ndio amri Yesu alikuwa anapatiana katika Marko 12 mstari wa 30 na 29, 30 na 31. Pende jirani yako sawa na nafsi yako. Hii ndio amri kuu, katika hizi mbili ndio amri kuu. So nisiue. Next, kama umekuwa ukifanya uchafu, kiri mbele za Bwana sahihi. Tubu mbele za Bwana, mwambie akusamehe kweli. Na endelea kusikiza injili ya Yesu Kristo, wachana nazo. Mungu anakupatia nguvu sasa kupitia hii neno, uachane nazo.
usizini,
Usizini. Huwa wazini na nani? Na jirani ya mtu. Wazini na mwenzako. Yesu anasema usizini tafadhali.
usiibe,
Ndio hiyo amri kuu, usiibe. Mpende jirani yako sawa na nafsi yako, usiibe. Usizini. Next.
usishuhudie jirani yako,
Usishuhudie jirani yako uongo, usidanganye, usimshuhudie uongo. Usimdanganye hata jirani yako. Niko hapa na niko kwengine, niko Bamburi na niko Bombolulu, niko Mtwapa na niko Kongowea. Next.
usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako. Mpaka hapo ni sawa. Usitamani chochote, mke wake, chochote kile usitamani. So hizi sita ni jirani, mtu na mtu. Hivyo ndo Mungu anasema. Hizi nne za kwanza ni Mungu na Mungu. Ndio maana akafanya mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote, akili yako yote, nafsi yako yote, nguvu zako zote. Nne za kwanza, usiuze. Kiri, tubu, achana nazo, rudi katika neno la Bwana. Next, sita za mwisho, pende jirani yako sawa na nafsi yako. Yesu amesema hizi ndio amri kuu. Usizini, waheshimu wazazi, usiue. Waheshimu wazazi, usiue, usizini, usidanganye, usitamani vya jirani yako, usiibe. Zote hizo jitafute kwa hayo. Katika hizo amri mbili, ukiwa na Kristo utatembea sawa. Ni gani unauza? Ni gani unauza kama Esau? Sikumbatie, tembea nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama uko nje unasikiza wewe ni mwenye dhambi, Mungu anataka ukiri uovu wako, ukiri uovu wako, alafu uachane nao kabisa, na uendelee kusikiza mafundisho mengine ya kutoka Africa Repent, ushirika huu ambao ni kwa neema tu za Mungu na kwa Roho tu wa Mungu. Mungu anakuhubiria, utaona jinsi mwanadamu anaongozwa paka katika wokovu wa kibibilia. So endelea kutafuta mafundisho haya mpaka hapo kuna uovu umeuona, kiri mbele za Bwana. Hiyo ndio hatua ya kwanza, na uachane nao, wachana nao wenye dhambi, wachana nao, kiri mbele za Bwana, wachana nazo, mwambie Mungu akurehemu, atakurehemu. Endelea kusikiza Injili, soma Biblia, endelea kusikiza mafundisho. Mungu ataweka wokovu ndani ya moyo wako kupitia Injili ya Yesu Kristo. Kadri unavyozidi kuisikia, Mungu atakuokoa na kuosha na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini, tuombe na kushukuru tukiwa mahali hapa Bwana wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hakuna chochote ambacho ni chetu Bwana, hakuna chochote cha ushirika huu wa Africa Repent isipokuwa vyote ambavyo umetupatia kupitia neno lako na Roho wako aliye Mtakatifu Bwana. Asante kwa kila mwinjilisti mahali hapa Bwana, maisha yake na yakabidhi mikononi mwako Bwana, wasaidie, waongoze, wacha sote pamoja tupate kuwa na ukali ndani ya mioyo yetu wa kiungu, na tupate kuwa wenye busara kama Yakobo, tayari kufanya chochote na kununua chochote Bwana, kwa gharama yoyote Bwana, kununua uzima wa milele kupitia neno lako Bwana, kupitia neno lako Bwana, si kupitia nguvu zetu, si kupitia fedha, maanake hatukombolewi katika fedha, tukombolewa kupitia damu ya Yesu Kristo na kupitia injili ya Yesu Kristo. Mungu tusaidie, hii iwe tamanio letu Bwana, tuwe na zeal, tuwe na juhudi Bwana ya kufanya kazi njema ndani ya Kristo Yesu. Tuongoze katika neno lako tena na tena Bwana. Mungu tutumie, Mtakatifu wa Israeli, tusaidie tukumbatie hizi amri mbili kuu ambazo Bwana zimefupishwa na Yesu Kristo katika ukamilifu. Tutembee katika ukamilifu wote. Mungu asante kwa kuziandika ndani ya mioyo yetu hizo 10, Na kuzihifadhi ndani ili tutembee katika hizo na katika haki, utakatifu na zingine zile zote. Kuna mtu Mungu mahali hapa anasikia ujumbe huu Bwana, anahukumika kwa ajili ya dhambi zake Bwana, mpatie huzuni ya kiungu, toba na hata wokovu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu nenda ukabariki mafundisho haya ya Africa Repent, kabariki kila mmoja wetu mahali hapa, nenda ukapatia wokovu Bwana, maanake wokovu ni wako Bwana, kupitia neno lako Bwana, kasamehe dhambi, makosa kupitia neno lako Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba kwa pamoja, tuseme amina. Amen. Tuseme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Seme Baba yetu, our Father who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. For power and glory and honor are yours, O God, forever. Amen. Asante sana.